Luke 24 hapo 13. Anzia hapo 13.
Nasoma kitabu cha Luka 24 mstari wa 13. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia.
Walikuwa wanazungumza au kwa nini walikuwa wanazungumzia nini?
Hao kwa wao Mambo yote yaliyotukia.
Mambo. Aha.
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia, akaandamana nao.
Aha. Yes.
Macho yao yakavumbwa, wasimtambue.
Aha.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnavyotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Wakasimama wamekunja uso zao.
Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako ungeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi?
Aha. Aha. Aha.
Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, Bwana, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uweza katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote.
Aha. Haleluya.
Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha.
Mm. Mhm.
Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli.
Mhm.
Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo.
Mm. Mhm.
Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushitusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika wa Tati.
Hebu soma 30.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. 31.
Yakavumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao.
Mhm. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba there was so much happening. Kuna mambo mengi sana ilikuwa inaendelea as they were on the way, wakitoka wakielekea Emmaus. Bwana apewe sifa. Ya kwamba wanaenda watu wa Mungu wanazungumza. Wakenya ninawaona wakitembea wakiongea, yaani kile kinatendeka katika nchi ya Kenya. It is until when hii kitu hii mauti, hii watoto kupotea, hii kifo, hii watoto kuchoma shule, walikuwa wanaongea. Wakenya walikuwa wanaongea, kanisa lilikuwa linaongea, kila mtu alikuwa anaongea, na wakati walikuwa wanaongea wanasema our hope is lost. Bwana Yesu asifiwe. All our hope is gone. They had hope. They knew that Jesus Christ was coming to deliver them. But woe unto the church of Jesus Christ, ya kwamba tumeshindwa kulishikilia neno la Bwana hadi mwisho, kutembea na neno la Mungu hadi mwisho, ya kwamba Yesu alikuwa amewaahidi ya kwamba siku tatu na siku ya tatu Yesu atafufuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasahau haraka hivyo? Kwa nini tumekuwa watu wa kutotilia maanani neno la Mungu? Kwa nini tumekuwa watu wa kutolishika neno la Bwana na kusema hali ibadilike, kukue giza, kukue na jua, nikuwe na njaa, nikuwe nimeshiba, hili neno ninalishika hadi mwisho wa dahari.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tumekuwa watu wa kubeba ya kwamba you see the Gen Z generation, I'm sorry, please bear with me, ya kwamba ni wale wanataka kubeba tu kitu kidogo na watoe hapo wafikishe pale. Ukiwaambia utabeba mzigo. You know when we were growing up, ya kwamba wakati tulikuwa tunasafiri kwenda ushago, oh my God, my mom ametubebesha vitu na tuko tu wasichana wadogo. Yaani huyu kiondo yake, my brother ako na kagunia, kwa sababu tukitoka ushago tunabeba ni kama tunabeba ushago yote. Bwana Yesu asifiwe.
Nini, mahindi, viazi, ndoma, marigo, sijui nini, tumebebana nazo zote. Gen Z saa hii mwekelee kiondo hapa. Kwa hiyo uneni haha. Menamisha. Mwekee mzigo hivi, mwambie tutozie. Na saa hizo wacha saa hii ati nikitoka hapa naweza ita boda. Wewe peleka hii mzigo na mimi nikuje na boda. Yaani tunabebea kwa mzigo na boda. Na wewe unabebwa na ingine. Kweli mmeshakuwa matajiri nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unabeba mzigo na stage mahali tulikuwa tunaenda. Oh my God. Yaani kwetu nimewaambia, yaani kwetu ni huko chini. Lakini mahali tulikuwa tunaenda kupandia gari ni huku kwa barabara ya super highway ya kutoka Nairobi kwenda Nyeri. Yaani ni mbali na kwetu na tulikuwa tunatembea miguu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya wanatembea ndio hao wanaanza kuulizana ya kwamba our hope is gone. We knew that our deliverer has come. We knew that we are going to be restored. We are going to take territories. We are going to possess. We are going to become. They knew they were going to become. They knew they were becoming great. They knew that the promise, but doubt and belief ikawakamata. I pray that as you partake the Lord's table, every unbelief will vanish out of your spirit in Jesus' name. Every unbelief will have to let you go. That you have to believe the word of God. Na wakati walikuwa wanasema sasa tutaanzia wapi? Tutaanzia wapi? Tukwambĩrĩria kũ? Tutaanzia wapi? Tutafanya nini? Sisi ni wanani? Kama wamemchukua mwana wa Mungu na sisi, si hata sisi tumeshakuwa mateka automatically kama wamemkamata mwana wa Mungu. Hey, ukiuliza nitaanzia wapi? Nimekuja kukujibu mahali unaenda kuanzia. Unaanzia mwezi wa 7. Unaanzia mwezi wa 7. Haleluya. Wakiulizana tutaanzia wapi? Nifanye nini? Nijifiche wapi? Let me tell you, in the course of the week I had an encounter na nikaona ya kwamba mambo ambayo kuna mtu tulikuwa na yeye, and in real life ni mtu ambaye nimekuwa nikiambia let's go there, let's do this, let's have this, and anakuwa never ever never. Bwana Yesu asifiwe. But in that encounter niliona sasa yeye amekuja kuniambia let's do what you have been saying. Bwana Yesu asifiwe. Ushaona, yani ninaambia Flo, Flo, nataka tuhamishe hii kanisa tuende huku kwa kilima. Anasema baba, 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 mimi siwezi hama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alafu Flo akuja niambie sasa it is time kuhama, si tuhame. Sasa unashindwa, huyu ni yule alikuwa amepika hivi. And that was telling me that those things that looked impossible. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo yalionekana ulikaa hivi ukaona yani hii haiwezekani. Huyu mtu hata nikijaribu kumchange, it's like telling that tutoke hapa tukakomboe hall. That mimi naona huku ni ndani. You know, there was a time, I thank God. There is a time nilikuwa na hiyo mentality. I was like, this place, Dad, si twende junction tutafute mahali hapo junction. Na hatuna pesa na namwambia twende junction tukakomboe hall. Bwana apewe sifa. But I went to Katoroni that time and a man of God was preaching. Na kwa sababu hiyo kitu ilikuwa nasikia ni kama mimi sitaki kuwa hapa. And the man of God spoke and said, msitoke mahali mlipo, mahali mmeweka kanisa. He said it direct, direct. Akasema msihame hapo, kuna mambo Mungu atafanyia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. So walipokuwa wanatembea hivi, wakitembea hivi, wakiwa wamekata tamaa, wakiwa hawajui wataanzia wapi, and Jesus appeared. May Jesus appear to you in your dream, in your house. I pray that Jesus may appear to you. Ya kwamba and Jesus appeared. Akawauliza ati kunaenda aje? Stori gani hizi nasikia huku? Wakamwangalia kama wamekunja uso. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwangalia Yesu wakiwa wamekunja uso. Vile mnaniangalia saa zingine mimi nakwambia receive. Unakunja uso ile ya kuniambia hii receive sasa. Jaribu kunikunjia uso saa hii. Haleluya. Ya kwamba walikunja uso. Yaani walishindwa. Wewe sasa wewe ni nani? No Gĩkĩ nani ajui kile kinaendelea Olkarau? No utaramenya kile kĩrathiĩ na mbere Olkarau. Bwana Yesu asifiwe. Nani ajui ya kwamba kuna mpira inachezwa? No toy. Haleluya. Nani ajui ya kwamba shule ya ufanisi, itakuwa ufanisi, utumishi ilichomwa na wasichana? Nani ajui? Yaani waliangalia Yesu hivi, yaani wakasikia kumuuliza, kwani wewe hata kama wewe ni mgeni, hata kushuka tu kwa gari huko kwa stage, hiyo ndio maneno inaongelewa huko kwa stage. Ile gari imekushukisha, hata watu wa watu wanakuja wakiongea hiyo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Watu saa zingine tusiongeage sana kwa matatu. Kuna mazishi nilikuwa nimeenda, lakini son of that man ambaye tulikuwa tunazika hiyo asubuhi ndio anaenda nyumbani, lakini ni kuambiwa, wameambiwa kujeni nyumbani, kujeni nyumbani. Sasa akiingia matatu za kwao, mokeriega mwathani agoco no akĩigua ithe wa ng'ania nĩ ahurũki, masani yake ako hapa, aka break tukulia. Bwana apewe sifa. Maneno ingine tusiongeage kwa matatu. Bwana apewe sifa. Mshiri juzi jana Friday ameamuka, yeye ametuacha tumelala, ameenda shule, lakini tunaamuka Mushiri, Mushiri, Mushiri. Hey, nikauliza baba yake, kwani Mushiri ameenda? Ulimpe pesa? Ati sijampe. Sasa mimi nashindwa huyu ameenda wapi? Sasa Mushiri anakasirika kwa sababu baba yake anampigia simu ako kwa matatu na kuna mtu ameketi hapo. Mushiri, ulienda, umepata pesa wapi? Uko na pesa kweli? Sitaki kusumbuana na mtu huko kwa matatu. Na huyu Mushiri anasikia Sema ni nini dada haki sasa? Unafanya watu wote kwa matatu wanasikia ukiniambia ni kama mimi ni mtoto. Alikuja kuniambia haki dad. Ananiuliza maswali mingi akirudia akirudia. Kamwambia, yaani hukutaka dad akuwe concerned. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namwambia, sasa sio ni pocket money yako ulikuwa unatumia badala uambie dada akupee pesa ya kwenda shule. Bwana apewe sifa. So wakauliza, wakashindwa, wakaambia mwana wa Mungu, acha tukwambie mambo ambayo imetendeka katika mji wetu, wamemsulubisha, wamemuua, na sasa sisi, kulikuwa na shughuli mingi, ungeingia katika mji. Petero ameambiwa na kina Magdalena, tumeenda kaburini, hayuko, hata kaburi iko empty, anatoka gari, wacha niende nikahakikishe. Yani it was hector skelter. Hiyo helter skelter. We have our English girl here. Bwana Yesu asifiwe. Guy, akina Magdalena wanasema, "Oi, tumeenda hapo, tumekuta hakuna." Akina Petero wanauliza kumeenda aje? Hawa nao wanaenda tu wakijikokota. Wanasema sasa kutaenda aje? Si ile tuliao, sisi ni wanani sasa? Sisi tumeisha. Where is our dad? Ni ukuje hapo uangalie ukute dada yuko, hata mama yuko. Unaanza kuuliza Mr. Kitere, Mr. Kitere yuko wapi dad? Anakwambia hata mimi hakuniambia pahali wanaenda. Mwananeni wewe unajua pahali wameenda. Mwanene akwambie mimi hata mimi hawakuniambia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akajua the hour has come. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa ukombozi umefika. Julai imefika. Yesu anashindwa, hamujaambiwa ya kwamba Julai, your time to enter into your rest imefika. Akawaambia, akakaa nao, wakampea story all that has happened. Na Yesu akaona ya kwamba kutokuamini kwenyu, mmepungukiwa na imani. Naomba utakaposhiriki meza ya Bwana, imani yako ikaamke, imani yako ikarudi, ukapate kumwamini Mungu kwa ajili ya mambo makubwa, ukapate kumwamini Mungu kwa ajili ya mambo ambayo inaonekana haiwezekani. Yesu akajua ya kwamba kuna kitu nataka kufanya, akaharakisha meza ya Bwana ikaandaliwa, akajua tutaenda kuumega mkate, we shall break bread. Bwana apewe sifa. Soma hiyo ni 30 30. And it came to pass.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa.
Yes. Akawapa,
Yakavumbuliwa macho yao,
yakafunguliwa macho yao, wakamtambua.
wakamtambua. Kisha Akatoweka mbele yao.
Kisha akatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Ya kwamba Yesu akajua wakati nguvu zangu zitaingia ndani yao, wakati tutaumega mkate, wakati watakunywa damu, nguvu zangu zitakapoingia ndani yao, watapata kufunguka, watapata kufunguka, watapata kufunguka, watafunguliwa macho, watatoka katika giza. Nilianzia na kukuambia ya kwamba ni ibada ya kutoka.
Amen.
Haleluya, ni ibada ya kutoka. Yesu akajua muko katika giza. When you cannot see, uko katika giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna watu wengi sana hapa wako katika giza. You cannot see anything. Uliota nini? Mimi hata siotagi, nikiota ninasahau. Uko katika giza. Giza, giza kuu. Ile Isaya anasema, great darkness shall cover the earth and gross darkness shall cover the people, but unto my children my light will shine upon them. Bwana apewe sifa. Ya kwamba alipojua ya kwamba ni lazima nikaumege mkate, na alipowapa mkate, wakati Yesu atatupea mkate siku ya leo, don't look at me, wachana na mimi, mimi ni Jesita, lakini Yesu anakuja kuumega mkate, anaenda kutupea mkate, na wakati tutashiriki meza ya Bwana, wakati tutakula na kunywa damu yake Yesu Kristo, unaenda kutoka.
Amen.
LLC inatoka, inatoka. Ni wakati wa LLC kutoka, ni wakati wetu kutoka kwa umasikini, ni wakati wetu kutoka kwa kukataliwa. Kuna uchawi imekaa juu ya watu wa Mungu, kuna madhabahu imekaa ndani ya watu wa Mungu, lakini tutakaposhiriki meza na mwili wa damu yake Yesu Kristo mwana wa Mungu, kuna madhabahu itatingizwa.
Amen.
Itatingizwa, itatingizwa. Kuna watu ambao mimi najua hii ni ibada yao.
Amen.
There are two people I know what God told me about them. Mmoja nilikuwa naona ufalme wa nyoka umekaa juu yake, and mwingine nilikuwa ninamuona anatumikishwa na madhabahu ya giza kufanya uovu, kufanya uovu. I don't want to go deeper. I don't want you to understand. Lakini nilikuwa naonyesha. But as I went deeper to cry out to God, because I was almost going negative. I was almost thinking negative towards those people. Unajua ukionyesha mtu ya kwamba ufalme wa nyoka umekaa juu yake, unaanza kusikia, hey, where please. Na kwani hii ni agent? The Lord told me anafunua mambo ya watu ambao anawapenda, ambao anataka awaingize katika hatima zao. Na akaniambia anafunua kile kinawakula kwa sababu anawapenda.
Amen. Amen.
Ndivyo Mungu anataka wakombolewe. And I was like, hallelujah.
Amen.
Asante Roho wa Bwana. Labda ningeingia, hata labda kuna wakati niliingia, wakati sikuwa nimekoma, labda kuna watu nilifunuliwa mambo yao, nikafikiria hawa ni wachawi. But the Lord was telling me, napenda hawa watu na ningependa wakombolewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu walikamatwa kwa sababu walikuwa na kitu cha dhamana sana ndani yao. Eh? You did not hear that one. Kuna watu walikamatwa, kuna ndoa zilikamatwa kwa sababu hizo ndoa ni za cause a great impact in the body of Jesus Christ. Kuna watu walikamatwa because these people are great people, are financiers of the kingdom of the gospel of our Lord Jesus Christ. Wakakamatwa kwa sababu shetani alijua huyu tusipomkamata, he is going to support the man of God, and the man of God is going to preach the gospel, and he will reach out unto many, and many are going to come into the kingdom, na sisi tutapoteza. Wale watu wanakamatwa na shetani ni wale watu wako na kitu. Ni andũ arĩa mena kanyamũ. Bwana Yesu asifiwe. Greatness is locked inside of them. Wako na utajiri wa kiroho mkubwa sana, utajiri wa kiroho. Hao ndio watu wanakamata. Hata saa zingine tuna mambo ya rebellion and disobedience.
Watu ukiwaona hivyo wakisumbua hivyo, it is because greatness is inside of them, na ndivyo shetani anataka kuwakamata, kukata destiny zao. But today, sema today, nisaidie kusema today. Today it is our day of deliverance. Bwana Yesu asifiwe. It is our day of healing in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Abigail, shetani anajaribu kukamata uzao wako kwa sababu uzao wako ni mkubwa sana. Shetani hana wakati wa kukimbizana na watu ambao hakuna kitu wanamsumbua. Ukiona hata shetani maisha yako hayaguzi, uulize, kwani tulishakuwa co-workers na shetani? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona msumbuani, lakini ukiona amekukamatia anga hivi, ujue greatness is inside of you. Uanze kupigana, uanze kusema I am becoming who God said I am. I am great. I am a great woman. Bwana Yesu asifiwe. Kulia jana alinikumbusha mambo mingi. How we had a wonderful time here. Bwana Yesu asifiwe. Alinirudisha nyuma so many years. Bwana apewe sifa. Hata kama alikuwa ananikumbusha juu ya vita vyangu ambazo nimepigana, alinikumbusha. And this guy is smart. Already Kuria Roy. This guy is for sure. He reminded me mahubiri ambayo nilihubiri so many years back. Akanikumbusha mikutano ambayo tulikaa chini tukaongea, na mpaka ananiambia, "Mom, you said this," na mimi nakumbuka statement yangu katika huo mkutano ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. I didn't know he was that smart. Bwana apewe sifa. Ukiona mtu ambaye anabeba uzito wa huduma na mambo ambayo inaendelea katika huduma namna hiyo, ni kwa sababu ako na huduma. Bwana apewe sifa. Today Mungu afungue maisha yako kulia. That which has been locked, mahali ulikamatiwa, mtego iliyokukamata unafunguliwa leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Today, as we partake of the Lord's table, tunapoenda kuumega mkate, ujue ni mimi ambaye Mungu ameongea juu yangu. Ujue ni mimi ambaye ninaenda kufunguliwa. Get to understand who am I. If you have leadership, ukiona wewe uko na leadership ndani yako, ujue hiyo leadership Mungu anataka kupelekana na wewe na hiyo leadership, kwa sababu kuna kundi kubwa la watu ambao Mungu anataka uongoze. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ndoa yako imevurugwa, imevurugwa, jua hii ndoa iko hapa kuponya ndoa zingine nyingi sana katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. I didn't know that sisi tulipigwa katika ndoa ili tukapate kusaidia wanandoa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Somebody yesterday at night around 10:30, she was calling me, "Mom, please, I am sister to so and so." If she's not one of us, but she was telling me, "I'm sister to so and so, one of your daughters in that house. And I asked her for your number. Please, mom, just speak a word because of my marriage." Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni usiku. Nimeitisha sister yangu ambayo is a daughter of that house. Nikamwambia, "Just give me namba za mom." I think alitutembelea once. Nipe tu nimuongeleshe that she may speak a word. Yani alipiga tu, "Mom, just speak a word because of my marriage." Bwana Yesu asifiwe. I didn't know that I had to go through so much ili nitakaponena neno Mungu akalithibitishe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaomba na huyo dada, and I believe, I'm 100% sure ya kwamba Mungu ameingilia kati, ya kwamba Mungu ameponya ndoa yake. I don't know what you have been going through. I don't know. Mimi sijui. Hatuna mambo mingi sana ya kushinda tukiongea. Tunataka kula meza ya Bwana. Tunataka kukunywa mwili damu ya Yesu Kristo. Tunataka our Passover. We want to pass over. We want to come out. That is what we want today. Bwana Yesu asifiwe. Tumepokea neno katika madhabahu haya. Mtumishi wa Mungu ametupea neno. Kile tunataka leo ni kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutoka. We want to come out. We want to be out. We want to be free. We want to be free. That is what we want. Yesu, hiyo tu ndio watu wako wanataka. Na uliniambia katika mwezi huu wa saba, enda waambie mwezi huu wa saba ndivyo ninawaingiza katika pumziko lao. Do you know what it is kuingia katika pumziko? Na masumbuko yote ambao umesumbuka, Hii life imeniamulia aje? Hii maisha imeniamulia aje? Hakuna kwangu ambao at least ninaweza kaa niseme ya kwamba hapa maisha inaenda tu vizuri, ya kwamba ukiangalia nyuma, ukiangalia mbele, ukiangalia upande, ukiangalia upande. Lakini siku ya leo maandiko inasema damu ya Yesu hunena mambo mema. Damu inaenda kunena. Damu ya Yesu inaenda kunena. Ehe, inaenda kunena kinyume ya wale wote walinena kinyume na hatima yako. Damu ya Yesu inaenda kunena mambo mazuri, inaenda kuachilia hatima yako, inaendelea kuachilia baraka zako, inaendelea kuachilia ndoa yako in the name of Jesus. Nani alisema ya kwamba ni sisi tutakaa tu tukiwa katika mateso? Nani alisema ati hatuwezi beba 100,000? Nani alisema hivyo? Nani alisema hivyo? Ni sisi ambao tuko na uwezo wa kubeba 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi ambao tuko na uwezo wa kuenda na magari makubwa. Ni sisi ambao tuko na uwezo wa kufanya crusade kubwa sana katika mji wa Kayole. Bwana apewe sifa. Ni sisi ambao tunabeba neema na kibali ya kuwaleta wengi katika ufalme wa Bwana. I was telling God, I am proud to be a pastor katika hii power katika mji wa Kayole. Bwana Yesu asifiwe. Why? Like, kwa sababu I want to see the lives of these people be transformed. We want to transform this area. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko hapa ku waste time, hatuko hapa tuonekane tuko na kanisa hapa. We have a mission. We have an agenda to destroy altars, to bring down principalities in the mighty name of Jesus. We have a mission. We are on a mission. Mkituona hapa, mjue we are on a mission ya kuangamiza wachawi wote na waganga. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ulitandikiwa mkeka kwa mganga, kama wewe ulibeba kuku yako ukienda kwa mganga, kama wewe ulienda ukaanza kupewa maneno na nabii wa uongo, siku ya leo hayo maneno tunayafanya bure. Kuna watu wamebebana na maneno walionenewa na ule nabii wa uongo na ule mganga. Kama wewe ulikuwa mmoja wa wale waliingia kwa mganga, sikusumbue kutoka siku ya leo, mambo ya mganga inafika mwisho. Wana wa Israeli, maneno yote walikuwa wanaambiwa wakiwa Misri, siku ilifika na siku ndio hiyo ikafika na wakatoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile kinanifurahisha, Mungu hakuruhusu watoke bure. Bwana Yesu asifiwe. You will not go out empty handed.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu itakupa chochote ambacho utataka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mnafanya hivi mkikumbuka kazi ya msalaba. Kama mimi nilishinda kifo na mauti. Listen, death is the last enemy. Death. Na hiyo Yesu alishinda. Kwa hivyo hapa maadui wengine wako hapa. If death is the last one, kuna hii maadui ya tumagonjwa, ya miscarriage, ya kutokuolewa, hapo wote ni maadui. Yaani hiyo Yesu ashamalizana nayo. Bwana Yesu asifiwe. If Jesus was able to conquer the last enemy, alishinda kifo, ni kipi kisichowezekana? Ni kipi kisichowezekana? Today is your day. Bwana Yesu asifiwe. We are here to partake. Simama kwa miguu yako. Nimesema have a mentality as we are partaking the Lord's table. Where are you going? Do you know? Can you see where you are going? Can you see where you are going? Can you see where you are going? What do you want? What do you want to become? Hii ni ya kukufanya, hebu sikia. This Lawyer. Usichukulie, usichukue mwili na damu ya Yesu Kristo na useme tulikuwa na mwili. Hapana, sema I partook of the body and the blood and the body of Jesus Christ and I became. Si tumeambiwa walipata kuona? Si upate kuona hatima yako, si upate kuona mahali unaenda, si upate kuona mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. So can you go before the Lord and become and declare prophetically, speak prophetically, speak prophetically that I am becoming, I am becoming. Bwana Yesu asifiwe. I am becoming. No movement. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Minister Florence. Father, we thank you. Prepare yourself. See, declare. Fungua kinywa chako. If you want to become a great businesswoman, declare. If you want to become a teacher, if you want to become a director, do we have directors here? If you want to become a CEO, oh, declare. If you want to be married, declare marriage. Declare ya kwamba kupitia hii Holy Communion, oh, my marriage is becoming. Call those things that are not as though they are. Call them out, call them out, call them out, call greatness. Ah, ita utajiri ulio ndani yako, anza kuita huo utajiri. Tangaza, I unlock every riches, every greatness. I am becoming. Come out of that trap. Come out of that trap in the mighty name of Jesus. Sheterebezeke andarabazaya. Rakayanderebezeke andarabaza. Rokotorebezi andarabazaya. Reketerebezi andarabazaya. Koterebezeke andarabazaya. Shetarabozeke. Rabaseke andarabababa. Baba, tunatangaza mkate huu in the mighty name of Jesus. Huu sio mkate tu, bali ni mwili wake Yesu Kristo mwana wa Mungu, Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Na siku ya leo tunaposhiriki mwili wa Yesu, nguvu za Yesu zikaingia ndani yetu na kubomoa makao yote ya yule mwovu shetani na kubomoa madhabahu yote in the mighty name of Jesus.
Father, in the name of Jesus, I want to thank you for this Holy Communion. I release your power and your spirit to liberate your people from every bondage, from every slavery, from every captivity in the name of Jesus. I declare from this altar that as we partake the bread and the blood, there shall be flow of the power, of the anointing, of the healing in the mighty name of Jesus. Every spirit of miscarriage will be broken. Premature death will be destroyed. Every force of tumor will be crushed in the name of Jesus. Barrenness will not be our portion. We shall not bury before our time in the name of Jesus. I release the power of God. I release the anointing of the Holy Spirit as we partake of the blood and the bread. Our eyes shall be open. Our eyes shall be open. Our eyes shall be open. We shall behold the things of the Spirit. Katika jina la Yesu. Naachilia roho wa uzima, roho wa uhuru, roho wa ukombozi katika jina la Yesu. Now we sanctify the bread and we sanctify the blood. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit we pray. Amen.
Please follow instructions. We are going to partake it together. We are going to partake it together. In the mighty name of Jesus. I say take it with a mentality of who you want to become, where you want to go, where you want to see your tomorrow, where you want your tomorrow to be. Partake it with a mentality of where and what you want to see. Your eyes are going to see, but you have to have a mentality. What you want to see, what you want your tomorrow. Watoto wale wamefikisha miaka 10 watapewa Holy Communion. Watoto wale 10 years and above. 10 years. Akina Kyle wapewe. Kyle.
Unaseti vizuri.
Claudia. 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 Tukiwa tumetulia, kila mmoja ametulia. Shika mkate wako. Matthew 26:26. Tukiwa tumeshika mkate. And as they were eating, Jesus took bread and blessed it and broke it and gave it to the disciples and said, "Take it, this is my body." Father, we thank you for the bread as we partake it in Jesus' name. Partake of the bread. 27. And he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink all ye it, for this is my blood of the New Testament, which is shed for many for the remission of sin." Father, we thank you for the blood of our Lord Jesus Christ. We take it as we enter into the new covenant, the covenant of the blood. Let every other covenant be broken in the mighty name of Jesus as we enter into our new beginning. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, partake of the blood. Peana kikombe, kisha mwambie Bwana, nimeingia katika, nimetoka. Hakikisha umetoka, umeelewa, umepata ufahamu. Wachana na yale yaliyopita, ya kwamba the old is gone. Wachana na yale yamepita. Sasa jua wewe umetoka, umetoka katika utumwa, umetoka katika, declare with your mouth, no movement, no movement. Declare with your mouth, declare with your mouth ya kwamba the old is gone. I enter into my new beginning. Declare July shall be the beginning of months to me. Tangaza nimetoka. I am out of slavery. Nimetoka katika mateso, nimetoka katika magonjwa, nimetoka katika mahangaiko, nimetoka kutoka kukataliwa. Sema umetoka, tangaza umetoka, umetoka kutoka mahangaiko yote, For us today, it shall be permanent. Bwana Yesu asifiwe. Whatever has been sealed by the blood of Jesus, hakuna damu nyingine yoyote inaweza kuja kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali umeingia leo, it shall be your permanent place. Hautarudi nyuma, utaendelea kuinuka na kuinuka na kupanuka in the mighty name of Jesus. Celebrate the Lord. Celebrate Jesus.